Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah kwenye tafsiri yake Tafsiru al-Mizan, Al-Mizanu fi Tafsiri al-Quran, ukurasa wa 27, baada ya kuzitafsiri aya ambazo nimezisoma, ameweka bahthi aliyoiita bahthi ya riwaya, bahthun riwaiyun. Katika bahthi hiyo ya riwaya tukaona tupanue na kulieleza kwa kirefu neno alhamdulillah, tukaiita hiyo bahthi bahthul hamdu, yani bahthi ya alhamdulillah. Leo hii tuko kwenye kikao cha 25, alhalaqatul khamisatu wal 20, kikao cha 25 cha kulizungumza kwa kipana neno alhamdulillah. Katika kikao chetu kilichopita tulinakili maneno kutoka kwenye tafsiru Nur ya mwanawazuoni mkubwa Ashaikh Muhsin Qiraati. Bado sijajua ni mzima au ametangulia mbele za haki, lakini vyovyote takavyokuwa basi Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Yeye kwenye tafsiri yake Tafsiru Nur mjeledi wa kwanza ana bahthi anayoiita isharat. Ishara ya kwanza Anasema ukiisoma Suratul Fatiha ambayo imeanza kwa neno alhamdulillah, kuna sura nyingine vile vile zimeanza kwa alhamdulillah, lakini virozo na maajabu katika hizo sura nyingine hazikuishilia na neno rabbil alamin. Hizo sura nyingine, hizo aya nyingine hazikuishilia na alhamdulillahi rabbil alamin. Ni pekee Suratul Fatiha ndiyo iliyoanza na alhamdulillahi na ikaishilia na rabbil alamin. Ama Suratul An'am, Suratul Kahfi, Suratu Sabai, Suratu Fatir ambazo zinaanza na alhamdulillah hazikuishilia na rabbil alamin. Pekee Suratul Fatiha au Suratul Hamdi ndiyo iliyoanza alhamdulillahi alafu ikaishilia na rabbil alamin. Tukajaribu kugusia gusia yaliyotajwa katika Suratul An'am, kwa nini isiishilie na alhamdulillah. Tukagusia yaliyotajwa Suratul Kahfi, yaliyotajwa Suratu Sabai, yaliyotajwa Suratu Fatir, na tukazungumza kwa kirefu yaliyoko katika sura hizo na kwa nini sura hizo zimeanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Kikao chetu cha 25 nataka nijalizie baadhi ya mambo. Kwa nini alhamdulillah iliyopo katika Suratu Fatir, Saba, Kahf, An'am haikuishilia na rabbil alamin? Pekee Suratul Fatiha ndiyo iliyoanza na alhamdulillahi ikaishilia na rabbil alamin. Kuna nukta hapa za muhimu kuziangalia. Nukta ya kwanza katika ishara hii ya kwanza, yani katika jambo ambalo la kuliangalia kwa makini, siri yake ni nini, hikma ni nini? Nukta ya kwanza, ukiangalia yaliyotajwa Suratul An'am, Suratul Kahf, Suratu Saba na Suratu Fatir, yametajwa baadhi ya mambo. Kwa mfano, sura hizo nilizozitaja kumetajwa uwezo wa Mungu, kuumba kwa Mungu, mipango ya Mungu, uumbaji wa malaika, utumaji wa mitume, nguvu za malaika walizokuwa nazo, uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyoufanya kwa kuumba baadhi ya vitu. Ukirudi utaziona aya hizo zimegusia baadhi ya mambo ambayo hayo mambo aliyoyafanya Mungu yanastahiki alhamdulillahi rabbil alamin. Ama ukirudi katika Suratul Fatiha na alhamdu iliyopo kwenye Suratul Fatiha huwa shamilun lijamii ma dhukira fil ayat lianna alalama huwa kullu ma siwa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin ni ashmal, ni pana zaidi, inaenea kila kitu. Sura nyingine, aya nyingine zilizotaja alhamdu zimezungumza tu baadhi ya uwezo wa Mungu, baadhi ya mambo ya Mungu. Hayo mambo yanahitajia shukran, yanahitajia alhamdulillah. Suratul Hamdi kwa nini imeishilia na Rabbil Alamin? Kwa nini? Kwa sababu vile vilivyotajwa kwenye aya nyingine na ambavyo havikutajwa, vyote wanadamu wote na vitu vyote vilivyoumbwa Vyote vinahitajia alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin iliyopo katika Suratul Fatiha ni ashmal, ni akmal, ni a'dham, ni pana zaidi. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu ameumba dunia, ameumba usiku na mchana, ameumba, amemtuma mtume. Hayo yote ni mambo ya kusema alhamdulillah, yote ni mambo ya kumshukuru Mungu hayo. Ameumba malaika wenye mbawa mbili, wenye mbawa tatu, mbawa nne. Ni mambo makubwa mitume hao wamewatuma. Hayo ni mambo ya kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Sasa aya hizo zimezungumza tu baadhi ya afrad. Suratul Fatiha iliposema alhamdulillahi rabbil alamin, ni vitu vyote vyenye akili viseme alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu alalamuna moja tafsiri yake ni aluqala. Hii nukta ya pili. Na si hivyo tu, nukta ya tatu, kwa nini alhamdulillahi rabbil alamin? Kwa nini aya nyingine zisitaji rabbil alamin? Ishara nyingine, nukta nyingine katika ishara ya kwanza ni kutaka kueleza ya kwamba alalamuna wa huwa kullu ma siwa Allah. Alalamuna ni kila kile ambacho si Mungu, hivyo vyote vinamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Vitu vyote vinamsabihi Mungu pamoja na kumsifu, lakini nyinyi hamjui tasbihi zao. Kwa hivyo vitu vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, na katika aya nyingine hakukutajwa rabbil alamin, ni ishara ya kwamba vitu vyote vilivyoumbwa ni Mungu, vilivyopo duniani vyote tahmadullah rabbil alamin, vinamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nukta ya nne, naomba unisikilize kwa makini. Nukta ya nne, Mungu kwa nini aseme alhamdulillahi rabbil alamin? Alhamdulillahi rabbil alamin ta'limun lijami'i luqala wa ghairi luqala an yahmadu Allah rabbil alamin. Maneno mazuri haya. Kwa nini aya iseme alhamdulillahi rabbil alamin? Mungu anataka awafunze watu wote, awafunze wenye akili, awafunze wasiokuwa na akili, wawe na tabia na sifa ya kufanyaje? Ya kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiyo Bwana wa vitu vyote duniani. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu na viumbe. Nini muradi wa hii aya? Mungu anataka kuambia hivi, wewe uwe na tabia ya kumhimidi Mungu, ya kumsifu Mungu, ya kusema alhamdulillah, ndiyo maana yake. Lakini pointi ya tano na ya mwisho katika ishara ya kwanza, kwa nini neno rabbil alamin aya nyingine halikutajwa rabbil alamin? Kwa nini? Kuonyesha yale tunayoyasema kwamba Suratul Fatiha ni akmal na ni ashmal, yale yanayosema katika kwamba Suratul Fatiha imekamilika kuliko sura nyingine. Suratul Fatiha ina kila kitu ndani yake, kila kitu kipo. Na ndiyo maana aya nyingine zimezungumzwa tu baadhi ya uwezo, yamezungumzwa baadhi ya mambo, Ilipokuja Suratul Fatiha, la rabbil alamin, vitu vyote hivyo mnavyovizungumza. Hii ndiyo siri ya kutajwa, siri ya kutajwa neno alhamdulillah katika Suratul An'am na Suratul Kahfi na Suratu Sabai na Suratu Fatir, lakini mwisho hakukutajwa neno Rabbil Alamin, lakini Suratul Fatiha limetajwa neno Rabbil Alamin. Katika kikao chetu cha 24 tuligusia kwamba miongoni mwa mambo makubwa aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyatengeneza na akayaumba kwa uzito mkubwa na akayapa kima kikubwa, ilikuwa ni kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini si kutumwa kwa mtume tu, bali na mtume kuitwa mtumwa, kuitwa abd. Tukasema ni cheo kikubwa sana, ni jambo kubwa ambalo linastahiki alhamdulillahi rabbil alamin. Na tukasema msafara wa Israa na Mi'raj ni msafara ambao unahitajika nini? Ni msafara ambao kwa sababu ya uzito wake Mungu alimuita mtume wake abdahu, mtumwa wake, na wala hakumuita mtume wake wala hakumuita nabii wake. Tukanakili beti nzuri na maneno mazuri ya Al-Allama Al-Busiri aliyoyanakili Profesa Enmar Shimal kwenye kitabu chake Muhammad ukurasa wa 273 alipomsifu mtume Al-Busiri kwenye msafara wa Israa na Mi'raj, msafara ambao ametoka haram kwenda haram nyingine, kama vile unavyouona mwezi mng'avu unavyotoka kwenye giza na kuja kwenye kung'aa. Akaufananisha msafara huo na beti ambazo tumezisoma katika darasa hili, lakini si vibaya nikizisoma kwa kutabaruk na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saraita min haramin laylan ila haramin kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami wabitta tarqa ila an nilta manzilatan man qaba qausaini lam tudrak wa lam turami وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم وأنت تخترق سبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hayo ni mambo tuliyagusia kwenye kikao chetu cha 25. Tukagusia vile vile maneno ya Amiri al-Mu'minin wa Qaid al-Ghurri al-Muhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika kulitilia nguvu na kulizungumza kwa nguvu kubwa neno alhamdulillah na mapito yake na makusudiwa yake kutoka kwenye kitabu cha Nahjul Balagha. Lakini vile vile tukagusia ya kwamba katika mambo yanayostahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitendo cha mtume kupelekwa kama mtume, na kwamba mafanikio ya mtume sallallahu alayhi wa ale yanarudi kwenye maadili yake mema aliyokuwa nayo, na kwamba mtume alikuwa mtumwa wa uhakika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumza baadhi ya sifa zinazoonyesha alikuwa mtumwa wa kweli mtume. Tukasema ya kwamba alikuwa mpole, alikuwa shujaa, alikuwa muadilifu, alikuwa ni mtu ambaye hakuna mtu aliyekuwa anajiepushia na haramu na maasia kwa hali ya juu kama yeye. Alikuwa ni karimu wa kupita kiasi. Alifikia mahala ndani ya nyumba yake hailali pesa, hailali dirham, na ikifika usiku nyumbani kwake kuna fedha, alikuwa halali anahakikisha lazima anakwenda kufanya jambo kwa hizo pesa. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa na aibu ya kupita kiasi. Alikuwa mtume anapomwangalia mtu hamsokolei macho, akamwangalia namna hii. Bwana, unazungumza na mtu mwanzo mpaka mumsokolea macho namna hii. La, kana ashadda nnasi hayaa, alikuwa na aibu za kupita kiasi. Na ndugu zangu, aibu ni katika imani, ni katika dini. Ukimwona mtu hana aibu, hana aibu, basi hana dini. Anaweza kufanya lolote, anaweza kusoma chochote, kusema chochote, ujue huyo hana dini. Alhayau min aliman, alhayau la yati illa bikhair. Asiyekuwa na aibu anaweza kufanya lolote, anaweza kusema chochote. Kwa nini? Kwa sababu hana haya. Leo katika vitu vilivyokosekana kwenye jamii yetu ni nini? Ni haya, ni aibu. Aibu haipo. Aibu haipo kwa wanaume, haipo kwa wanawake. Kote aibu imesambaratika, imeondoka huko. Kwa hivyo katika mambo ya kuigwa mtume ni maadili yake mema. Moja ni aibu na haya aliyokuwa nayo ya kupita kiasi. Katika malezi ya kiroho na katika malezi ya nafsi ambayo ndiyo siri ya mafanikio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
huwa ninaposoma visa vya maurafa, visa vya mawalii wa Mungu, visa vya wana wazuoni, kwa kweli vinatoa faraja kuonyesha kwamba kumbe na sisi tunaweza vile vile tukazilea nyoyo zetu, tukazilea nafsi zetu, tukafikia daraja ya juu na kiwango cha juu, tukafikia kiwango cha juu na daraja la juu. Katika maurafa wakubwa na wanawazuoni wakubwa ni Sayyidul Qadhi, Sayyid Al-Mirza Ali Al-Qadhi At-Tabatabai At-Tabrizi, ambaye ni mmoja katika walimu wa Ayatullahi Bahjati. Wama adraka man huwa Ayatullahi Bahjati, ni mmoja katika walimu wa Al-Allama Tabatabai rahimahullah. Al-Allama Tabatabai anasemaje? Anasema yote tuliyokuwa nayo ni kwa sababu ya baraka ya As-Sayyid ya Al-Mirza Ali Al-Qadhi. Yote tuliyokuwa nayo. Na daraja la Al-Allama Tabatabai sio daraja dogo, daraja kubwa la Sayyidul Qadhi. Sayyidul Qadhi, moja katika visa vizuri vya kuonyesha daraja lake alivyoelea nafsi yake akafikia daraja la uchamungu la hali ya juu, ni kisa kimoja kizuri, naomba nikinakili kwenu hiki. Mwanafunzi mmoja anasema yeye alikuwa anahudhuria darasa za Mirza Ali al-Qadhi rahimahullah au Sayyidul Qadhi.
Lakini alikuwa na hali mbaya sana ya maisha, na hii ndiyo kawaida ya wanafunzi wanaosoma Najaful Ashraf. Yani taban nakusudia kipindi hicho, kipindi cha leo watu wanaishi maisha ya hali ya juu. Anasema nilikuwa na hali mbaya sana ya uchumi, muda mwingi nakaa na njaa, na kawaida chakula cha usiku nilikuwa nakula mkate na chai. Anasema siku moja nikapata vijipesa shilingi 2 za kununua mkate. Nikaenda darasani kwa Sayyidul Qadhi rahimahullah. Anasema nilipokuwa darasani akaja omba omba. Alipokuja omba omba, Sayyidul Qadhi anasema akaniangalia, akanambia, we fulani, una chochote mfukoni kwako tumpe huyo omba omba? Yani Sayyidul Qadhi anamwambia kama vile anajua ana pesa. Yani pale kwenye kikao hakuna hata mwenye shilingi. Huyu bwana ndiye mwenye shilingi 2 mfukoni. Sayyidul Qadhi akamwambia, una chochote mfukoni hapo tumpe huyu bwana? Sasa yule bwana hawezi kusema kwamba sina, kwa sababu anacho. Lakini ndio hizo shilingi 2 anunue mkate usiku ili akanywe na chai. Asema nikatoa zile pesa nikampa Sayyidul Qadhi, Sayyidul Qadhi akampa yule omba omba. Asema yule omba omba akaondoka zake. Asema na mimi nikaondoka, nikafika nyumbani sina mkate wa kunywa chai. Sasa chai inaipika ya kazi gani? Asema nikaacha kupika chai. Asema nikarudia darasa zangu, nikatwalii vizuri. Nilipomaliza nikapanda kitandani, usingizi hauji. Mchana sijakula, usiku ndio hivyo, mkate hakuna, kuna chai tu. Sema sikupika chai. Asema sasa nimekaa kitandani, ikawa sasa nafikiria, mara shetani ananitia mawazo ya kishetani. Basi asema nimekaa nafikiria, ghafla mlango kagongwa. Hodi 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 hodi. Haya, karibu. Nafungua, ni Sayyidul Qadhi rahmatullahi alayhi. Amebeba besen, ameiziba na joho, besen ya chakula, mchele, wali safi kabisa, una nyama ndani yake, yani chakula safi kabisa yani. Asema Sayyidul Qadhi akunga mlango, anambia, bwana, nimekuja nyumbani na chakula hapa, naomba tushirikiane tunywe tule chakula cha usiku pamoja. Utaniruhusu niingie kwako? Utamkataliaje mwalimu wako? Akamwambia ingia, ingia. Ingia Said. Said akaingia, akaweka chakula. Akasema njoo tule bwana. Asema nkala pilau ile sijui biriani mpaka nkashiba. Tulipomaliza katika mambo ya ajabu, Said akanyanyua sauti kwa kukasirika kweli. Akamwambia chai iko wapi? Kwa nini hujapika chai? Sasa aliyemwambia kulikuwa nimeacha kupika chai ni nani? Kwani asema tena kwa sauti ya juu ambayo sio kawaida yake, chai iko wapi? Asema nikanyanyuka nikapika chai, tukanywa chai. Baada ya kumaliza yule bwana akatoka zake. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Hicho kisa kina masomo mengi sana. Kina somo uvumilivu na tija yake ni nini. Lakini hicho kisa kina somo la kumtegemea Mungu, kwamba kumbe unapokuwa na Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Lakini pia kina somo wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Moja ya sifa ya watu wa Mungu, yuko tayari ampe mwenzake, yeye afe na njaa, mwenzake ale, yeye akose. Malezi haya ya kiroho na ya kinafsi kwa kisa cha Sayyidul Qadhi na mmoja ya wanafunzi wake. Kwa hivyo dharura kubwa sana ya kuzilea nafsi zetu, na kuzilea nafsi Kuzilea nyoyo ndiyo sababu ya mafanikio makubwa kwetu sisi. Mwezi huu tuliokuwa nao ni mwezi wa Ramadhan. Ni mwezi ambao Qur'ani imeshuka katika mwezi huu. Katika darsa hii yetu ya tafsiri ya Qur'an, kwenye kulinyanyambua hili neno alhamdulillah ambalo ni maajabu ya Qur'an, lakini vile vile nimeahidi kugusia maajabu mengine ya Qur'an. Leo hii naomba tugusie tu maajabu mamoja yaliyotajwa kwenye kitabu Tafakkaru fi Azamati Khalqillah, ambacho katika walioshiriki kukiandika ni Ayatullah al-Udhma Al-Sheikh Nasir Makarim Shirazi rahimahullah, hafidhahullah afwan, kwenye ukurasa wa 666. Hii Qur'ani ambayo Suratul Hamdi tunaitafsiri leo kikao cha 25, bali ni pana, tutakwenda tuishilie tutosheke na tunapotaka sisi, wala tuwezi kumaliza, ni bahar. Lakini ina mengi sana Qur'ani ambayo imeshushwa katika mwezi huu, Qur'ani ambayo moja katika afdalul a'mal, na haya ni maneno ya Sheikh Abbas al-Qummi rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake maarufu Mafatihul Jinan. Anasema moja ya ibada kubwa mwezi huu wa Ramadhan ni kuisoma Qur'an. Sasa Sheikh Abbas al-Qummi ni mtu mzito, anajua yeye mambo mengi. Anasema moja katika ibada nzito, na anatoa maelekezo kwamba ni sunna kuhitimisha Qur'ani kila kwa mwezi mara moja, yani kila siku kusoma juzuu moja ya Qur'an. Lakini mwezi wa Ramadhan ni vizuri kuhitimisha kila siku tatu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila siku juzuu 10. Lakini ni vizuri zaidi kuhitimisha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa idadi ya maasumina 14 salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na kila khitma moja unampelekea maasumu mmoja, kuanzia mtume mpaka imamu wa 12. Kuanzia mtume tunakuja Zahara na maimamu 12 mpaka Imamu al-Hujja, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Qur'ani ni jambo kubwa na ni jambo zito. Moja katika ishara za kuzigusia kwenye bahthi yetu ya leo ni yale maneno ya Mungu kwenye Suratu Dhariyat aya 49. Mungu anasema kwenye Dhariyat, na vitu vyote tumeviumba ni zaujaini. Ha? Na vitu tumeviumba ni zaujaini. Zaujaini yani mume na mke. Maneno haya ni maneno makubwa sana. Alafu Mungu hakusema minal ahya wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, na kila kitu tumekiumba mume na mke. Dhariyat 49. Hakusema vitu vilivyokuwa hai. Vitu vyote. Kwa hivyo vitu vyote unavyoviona Mungu ameviumba viwili viwili, mume na mke. Na katika aya nyingine Mungu anasemaje? Katika aya nyingine Suratul Hajj na Shuara na Luqman na Rahman na Taha na Yasin, aya hizi zote amegusia vitu viwili viwili. Katika baadhi ya aya amesemaje? Wa min kulli thamarati Jaala fiha zawjaini ithnaini, katika kila matunda tumefanya zaujaini, mume na mke viwili viwili, zaujaini, mbea mbili. Alladhi khalaqa alazwaja kullaha mimma tunbitu alard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Mungu ambaye ameumba alazwaja, mume na mke. Sasa angalia virozo na maajabu. Maulama zamani wao hawakutafsiri zaujaini mume na mke, kwamba vitu vyote kuna mume na mke. Wao walitafsiri maana tofauti kidogo. Wao walitafsiri zaujaini, yani jinsia mbili au mukabala wa vitu viwili, kama vile ardhi, mbingu, bara, bahari, sawa sawa, eh? Yani vitu viwili vinavyokabiliana, usiku mchana, ndiyo maana ya zaujaini. Milima, mabonde, si ndio eh? Jua, mwezi, majini, watu, nuru, giza. Unaona, walitafsiri hivyo, lakini wasomi wa leo wamegundua kwamba la, ni zaujaini ile ile ya mume na mke, na vitu vyote haviwezi kuzaa, haviwezi kutoa natija kama hakuna mume na mke. Wakasema kwa mfano umeme, alkahraba, umeme ili uweze kutoa mwanga, ili uweze kuzalisha, fiha shahnatu saliba walmujiba. Umeme una mume, una mke, si ndivyo eh? Una chanya na nahasi, saliba, mujiba au mujaba. Sumaku almaghnatisiya vile vile ina pande mbili ili iweze kuwa sumaku. Dhara ambayo ndiyo asili ya kila kitu kama wanavyosema wasomi, dhara nayo ina pande mbili, ina al-electron na ina vile vile porostoni, sijui kitu kama hivyo eh? Maneno haya ya Kiingereza kwa Kiarabu, al-electron wal porostron, porostron, neutron. Kwa hiyo hata dhara ambacho ndiyo asili ya kila kitu vile vile nayo ina mume, ina mke, neutron ina proton. Ukija kwenye chemical, kwenye kaimia, alkaimia uludwiya, mambo ya chemical, makemikali, nayo vile vile na njia mbili, aljuzaiyu alyasari waljuzai lyamini, chemical ya kuume, chemical ya kushoto. Ukija kwenye mada ya kitu, yani kitu mada, kitu cha kimada, nacho vile vile kina pande mbili. Nyuki ili atoe asali, naye vile vile anahitajia kutafuta maua ya pande mbili, achukue ua huku la kike alipeleke kwenye la kiume, huyo la kike. Mawingu ili yatoe mvua, haya mawingu unayoyaona, wa anzalna min almu'sirati ma'an thajaja, tukateremsha mawinguni maji. Ili mawingu yaweze kutoa maji kunahitajia vile vile shahana, yani umeme, nguvu saliba na nguvu mujiba. Matunda ili yaweze kuzaa lazima upepo uhamishe virutubisho vya kiume vende kwenye virutubisho vya kike ili ua liweze kuzaa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, kila kitu tumeumba mume na mke ili viweze kuzaa. Kwa hivyo ni katika maajabu ya Qur'an, ni katika mambo mazito ya Qur'ani ambayo yametajwa zaidi ya miaka 1400 Kipindi hicho dunia haijui sayansi wala haijui aina ya elimu yoyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe, Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo, Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.